Naomba nimuulize Mheshimiwa Waziri maswali mawili ya nyongeza. Moja, kwa kuwa mfumo huu wa stakabadhi ghalani umewafanya wananchi na wakulima wa kokoa wasipate pesa papo kwa papo kama ambavyo serikali leo imejibu, na kwamba kwa kuwa majibu ya Mheshimiwa Waziri ni tofauti kabisa na uhalisia ulioko kule field, je, Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Waziri, unachukua hatua gani kwa watu ambao wametoa taarifa ambazo sio sahihi? Pili, kwa kuwa zao la kokoa linalimwa kwa watu kwenye nyumba zao, kwenye kaya zao, na sio mashamba makubwa, na watu wanatumia muda mwingi kukusanya hizo kokoa kidogo kidogo, na pesa zinazolipwa zinachukua muda mrefu, na kwamba makampuni yanayonunua yanaanza kwanza kukubaliana wao kwa wao pamoja na makato makubwa. Je, serikali inachukua hatua gani kudhibiti haya matatizo yaliyopo kwa wakulima?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Ali kama ifuatavyo, mbunge wa Kyela. Kwanza, anaposema kwamba taarifa tulizotoa sio sahihi, taarifa tulizotoa ni sahihi. Wakulima wamelipwa kutokana na takwimu tulizonazo na uthibitisho tulionao. Kwa hiyo kama ana kesi maalum ya mkulima ama wakulima ambao hawajalipwa, atuletee hiyo kesi na tutaishughulikia kwa wakati na inavyostahili. Na mimi ningeomba kupitia bunge lako Mheshimiwa Naibu Spika, wabunge wanapoinuka na kusema kwamba kuna mkulima X hajalipwa, na sisi wizara tunapoomba kwamba tuleteeni uthibitisho, tunaomba mtuletee uthibitisho, mjadala huu usiishie humu ndani. Mtuletee uthibitisho ili tuweze kuresolve tatizo. Kwa hiyo taarifa tulizotoa ni sahihi. Hoja iliyoko ya kwamba mkulima anapovuna, anapokausha, anapopeleka kwenye chama cha msingi mpaka inapoenda kwenye chama kikuu, ni vizuri tukaelewa kwamba kokoa inakusanywa kidogo kidogo. Mkulima atavuna kilo moja, baada ya siku chache atavuna kilo kadhaa, baada ya siku tatu atavuna kilo kadhaa, atapeleka kwenye chama cha msingi. Kwa hiyo kuna hoja kwamba tujadiliane kupunguza muda wa kutoka kwenye chama cha msingi kwenda kwenye mnada, lakini hatuwezi kurudisha mfumo wa njemke ambao ni maarufu kama njemke, ambao wakulima walikuwa wanafatwa majumbani na wanakusanyiwa kokoa yao na wanapewa bei ndogo na walanguzi hao ndio wanapeleka kwenye mnada. Hatutoruhusu huo mfumo. Kama kuna changamoto kwenye mfumo wa malipo, tuujadili mfumo wa malipo, na kama mna maoni tuleteeni. Lakini wizara sasa hivi tunatengeneza utaratibu wa kuondoa mfumo wa kuhifadhi mazao ya kokoa kwenye maghala binafsi na yatatumika katika maghala ya serikali, na tutaanza kuuzia katika AMCOS badala ya kuleta kwenye chama kikuu cha ushirika, ili tuweze kupunguza time kati ya mnada na malipo ya mkulima.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.